Haikuwa rahisi kabisa kwa Young Africans kupata ushindi katika mechi ya leo. Pira limepigika, nam limepigika haswa. Hatimaye mechi kati ya Singida Black Stars dhidi ya Young Africans imetamatika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lililowekwa kambani na Pacome Zouzoua. Hii mechi ilikuwa mechi ya kiume kweli kweli, mechi fulani ambayo ilikuwa na upinzani mkubwa kwa pande zote mbili. Katika kipindi cha kwanza pira limepigwa kibabe sana, competition ya hali ya juu. Huenda hii ndo ikawa mechi ya kwanza iliyotoa kadi nyingi zaidi za njano katika kipindi cha kwanza tangu msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2024-2025 uanze. Kipindi cha kwanza kimetamatika kwa sare ya bila kufungana, huku ball possession zikifungana kwa pande zote mbili, yani 50-50. Tukarudi kushuhudia kipindi cha pili. Kipindi cha pili kilichoanza kwa moto pande zote mbili, lakini kuanzia dakika 60 ya mchezo Young Africans walionekana kutawala mchezo kwa kiasi kikubwa. Ndipo ilipofika dakika 69 ya mchezo, Pacome Zouzoua anaweka mpira wavuni na kuandika bao la kwanza kwa Young Africans, bao linalodumu mpaka 90 dakika zinapotamatika. Full time Singida Black Stars 0 Young Africans 1. Niambie hapo kwenye comment umeutazama mchezo huu ukiwa wapi na ni tukio gani limekufurahisha zaidi katika mechi ya leo? Je, ni nani ungempa nyota ya mchezo wa leo, yani man of the match? Niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi. Baada ya mechi hii kati ya Singida Black Stars dhidi ya Young Africans kumalizika kwa Yanga kushinda goli 1-0, Young Africans wanasogea juu kileleni kabisa mwa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na alama 24 huku wakiwa wamecheza michezo 8 tu. Hii inakuwa ni clean sheet ya 8 kwa klabu ya Yanga. Young Africans mpaka sasa hawajafungwa goli lolote tangu kuanza kwa msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwenye msimamo wa ligi sasa, nafasi ya pili ni Singida Black Stars wakiwa na alama 22 katika michezo 9 waliocheza mpaka sasa. Simba Sports Club iko nafasi ya tatu ikiwa na alama 19 wakiwa wamecheza michezo 8 kama Young Africans. Nafasi ya nne ni Azam Football Club ikiwa na alama 18 michezo 9. Fountain Gate Football Club iko nafasi ya tano ikiwa na alama 17. Mashujaa Football Club iko nafasi ya sita na alama 13. Nafasi ya saba iko Dodoma Jiji Football Club ikiwa na alama 13 vile vile. Coastal Union wana alama 11 wako nafasi ya nane. KMC iko nafasi ya tisa ikiwa na alama 11 vile vile. Tabora United iko nafasi ya 10 na alama 11. JKT Tanzania iko nafasi ya 11 na alama 10. Namungo Football Club iko nafasi ya 12 na alama 9. Tanzania Prison iko nafasi ya 13 ikiwa na alama 7. Kagera Sugar iko nafasi ya 14 ikiwa na alama 5. Pamba Sports Club iko nafasi ya 15 ikiwa na alama 5. Mkiani ipo Ken Gold ikiwa na alama 5 tu na michezo 10. Huo ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu huu wa 2024-2025. Ni upi mtazamo wako juu ya msimamo huu? Unahisi ni timu gani itamaliza nafasi ya kwanza mpaka ligi itakapotamatika? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Tafadhali nakukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu ya Dino Television ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo tutakazokuwa tunakuletea hapa. Hapa ni Dino Television, karibu sana.